Yes. Tunakutana tena katika chaneli yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Asante sana, niambie Mwalimu,
Kama kawa baba.
inakuwa vipi?
Inakuwa poa lakini kiunyonge zaidi bana. Inakuwa poa lakini kiunyonge yani.
Tuliwahi kumzungumzia Mnike kipindi kilichopita kile.
Tulimzungumzia Amunike yani. Hatutaki kuombwa nini?
Hatutaki kuomba radhi.
Leo tunaenda kuangalia nini kimetokea dhidi ya Senegali, nini mapungufu yapi ambayo yametokea dhidi ya Senegali, na tulizungumzia kocha Amunike, lakini leo tunaenda kuangalia kilichotokea dhidi ya Senegali.
Da dhidi ya Senegali. Ndio. Amunike alichezesha mfumo gani jana?
Kwanza huo mfumo wake kwanza, jana nilivyoangalia ile mechi sikujua Amunike kaingia na plan gani uwanjani kwanza.
Ndio.
Unajua kila timu unaona kabisa uwanjani inaingia na plan gani, kwamba kuna wanaingia na kuzuia, kuna wengine wanaingia na kushambulia, lakini mimi hadi mpira unaisha sijagundua kwamba Amunike aliingia na anashambulia, anazuia au anatafuta nini yani.
Ndio. Ndio. Anashambulia, anazuia au anatafuta sare tu. Yaani target yake.
Target yake sijaijua.
Hujajua target yake.
Sijajua target yake.
Na lakini vile vile tunaweza tukasema kwa muda mwingine, yani kwa maana nyingine tunasemaje?
Ndio.
Tunasema kwamba sisi wa Tanzania
Ndio.
tumekuja kushiriki, sio kana kwamba tuchukue kombe.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sio labda tuchukue kombe.
Ndio.
Tunakuja kushiriki kupata nini? Tupate nini? Uzoefu angalau.
Tupate uzoefu, lakini hata ukiangalia kupata uzoefu kuna mapungufu makubwa ambayo unayaona kabisa, ni mapungufu ni makubwa kabisa.
Sisi hatujafikia kwenye hatua ile kumfukuza kocha, kusema labda tulikuwa tunatafuta kombe, hatujafikia malengo. Umeona?
Ndio.
Hatujafikia huko, ila tunataka timu ifanyeje, icheze vizuri, Watanzania walizike kile ambacho walicho nacho.
Cheki kwa mfano tu hata Burundi wamefungwa na nani, Nigeria.
Umeelewa?
Wamefungwa goli moja, lakini unaangalia kabisa wamecheza mpira yani. Lakini cheki Tanzania tumepoteana yani. Watu wamepoteana yani.
Na pale kati niliona mimi, kwa kati niliona pale ndo tatizo kubwa sana tatu kati.
Sasa kwanza mfumo ukiangalia mfumo aliochezesha jana. Namba 6 alimweka nani? Faisal. Namba 8 alimweka Mudathir Yahya. Hapo unaangalia kwamba namba 6 Faisal sio mkabaji. Kusema kweli Faisal sio mkabaji.
Ni kiungo wa mbele.
Ni kiungo mchezaji, kiungo mshambuliaji Faisal.
Ndio.
Sasa unamweka kwenye mechi kubwa kama hii, unamweka Faisal akabe.
Akabe.
Hapo unampa mzigo mkubwa sana Faisal yani.
Sana sana.
Faisal. Na ndio maana umeona Faisal hajamaliza yani. Hajamaliza yani.
Na alipata kadi vile vile.
Alipata kadi. Hata ukiangalia kwenye timu yake ya Yanga, Faisal sio mkabaji.
Anacheza kiungo ya mbele, kiungo namba 8.
Na Faisal anacheza timu kama ina relax, yani timu ikiwa nini? Kwanza imeongoza, timu imeongoza
Inashambulia mzuri sana kwenye kushambulia. Hata kama hajaongoza lakini mzuri sana kwenye kushambulia.
kwenye kushambulia.
Yaani yeye sio kiungo mkabaji, ni kiungo attacking, ni attacking midfielder.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ila tuseme kwa maana nyingine, tuseme tu wale waliokuwepo.
Ndio.
Yaani kwa wachezaji ambao wapo hapo. Kama singekuwa Faisal kwenye hiyo nafasi, mzoefu yupi hapo kwenye namba 8?
Hapa hata namba 6 ukiangalia namba 6 kwanza. Namba 6, ngoja.
Sita alikuwepo.
Namba 6 anatakiwa kiungo ambaye anapoozesha kwanza. Mpira wa jana kwanza tulizidiwa kwanza. Unatakiwa upate kiungo ambaye anapoozesha kwanza mpira yani.
Kwa mechi ya jana wewe ulitaka matokeo, labda tungepata matokeo ya namna gani?
Matokeo ya sare tu yani. Ya sare tu yani.
Tokea sana.
Sasa matokeo ya sare ili upate matokeo ya sare unatakiwa kiungo anayepoozesha mpira yani. Wale sio wanakuja kwa spidi, unatakiwa ukifika pale kwa kiungo anapoozesha yani.
Ndio.
Sasa ukipata kiungo kama huyo wa kupoozesha mpira, na ukiangalia kwenye kikosi chake ambacho amekiita hapa, mimi sioni kiungo wa kupoozesha mpira hapa. Labda namba 6 angekaa Elasa Nyoni ambao wako benchi.
Je, kwa mfumo labda hata wa mashambulizi ya kushtukiza counter attack hamna hapo kwenye kikosi ambacho kilicheza jana, unaweza kutumia mfumo huo wa counter attack?
Mfumo wa unaweza kabisa yani. Unaweza sababu hapa kuna mtu anayekimbia, nani huyu? Simon Msuva. Hata Mbwana Samatta naye ana uwezo wa kukimbia.
Ndio.
John Bocco ana uwezo wa kukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo hapa unaweza ukatumia counter attack ukafanikiwa, lakini unatakiwa upate viungo wenye maamuzi ya haraka yani. Yaani anaangalia, na ukiangalia hata katika viungo nani Midimau, Mudathir sio wataalamu yani wa kupiga nani pasi za mwisho yani.
Sawa, hivi tu kwa sasa ni viungo wa kwa hapa Tanzania tunaweza tukasema viungo kama Faisal namba 8, tunazungumzia tu namba 8, Faisal na Mudathir haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi tuna kiungo tena mwingine Tanzania hapa ambaye anaweza ka
Yaani kusema ukweli kwa namba 8 Tanzania kwa sasa hivi. Kiungo mzoefu kabisa kiungo.
Mzoefu kabisa. Hivi tunaye kweli? Kwa kweli hilo sasa tatizo.
Hatuna. Namba 8 yani namba 8 kweli, namba 8 kweli. Na ukimzungumzia hata kama ukimgusia Ajibu, Ajibu anacheza kama 10 hata ukiingia kwenye timu yake ya Yanga.
Anacheza kama nambari 10.
Anacheza na namba 10, namba 8 yupo kama nani?
Shishimbi.
Shimbi. Kwa hiyo bado 8 8 8 kama 8.
Sasa yani namba 8 ile senior hatuna kwa kweli.
8 sini hatuna yani.
Kiukweli hata Zamani walikuwepo kina Sekilojo Johnson Chambua, Sheikh Rashid Abdalla, mzee wa Kiminyiwa hawa.
Zamani walikuwepo yani. Wapo zamani wapo.
Ile ilikuwa ni winga.
Winga ile.
Ilikuwa ni winga. Kina Yusuf Macho Muso walikuwepo na walikuwa wakichafua kina Salvatore Edward.
Walikuwepo. Na hata ambaye yupo Yanga sasa hivi nani, Haruna Moshi Boban.
Kwa Haruna Moshi Boban. Kwa kizazi cha kina Boban walikuwa na namba 8 nzuri.
Walikuwa nzuri sana.
Lakini kwa kizazi cha kina Msuva wamekosa namba 8 kwa kweli.
Namba 8 imekosekana.
Senior yenyewe katikati.
Sio namba 8, niseme katikati yani, midfield imekosekana kabisa. Kwa sasa hivi imekosekana kabisa.
Sasa tunaweza tukamlaumu Amunike, lakini je, tuangalie, je, kweli kuna kitu tumekiacha labda kwenye chaguzi la namba 8?
Unaweza ukamlaumu tena. Ngoja, unaweza ukamlaumu tena. Na kwa mfumo anaoingia nao, jana kaingia na mfumo gani? Unaangalia kwanza mfumo aloingia nao kwenye mechi ya ile, mechi ya jana ile.
Ndio.
Kaingia na mfumo gani? Jana hajaingia na mfumo wa kuzuia, wa kushambulia, yani yeye kacheza tu, bora anacheza yani. Yeye kacheza tu.
Ili Mungu amsaidie.
Mungu amsaidie. Sasa unamweka Faisal namba 6, unategemea nini hapo?
Lakini Mungu yupo.
Ngoja, Faisal unamweka namba 6, mechi kama ile. Unacheza na watu ambao mtu anacheza Everton, watu wana majina makubwa. Alafu unamweka Faisal namba 6 yani.
Wazoefu wengi.
Faisal sio mkabaji kusema kweli. Faisal atapata tu kadi na umeona?
Kikweli tumepoteza mechi ya jana, lakini Watanzania wanaona kama kuna kitu ambacho Amunike angekifanya zaidi ya hapo.
Ndio.
Kuna yani kama kuna yani kuna akiba alikuwa nayo ya kuweza kurekebisha matokeo kuliko yaliyotokea.
Mimi naona akiba ipo kweli.
Ndivyo.
Ipo. Kikosi hata ukiangalia wachezaji kikosi kizuri tu, ukikipanga, ukiamua kukipanga vizuri, unapata kikosi kizuri kabisa yani kikosi unapata kizuri kabisa.
Kitu kizuri. Ndio.
Kwa mfano tutaje tu kwa mfano yani. Uanze na kipa Aishi Manula.
Na alifanya vizuri, Gadi alifanya vizuri.
Alifanya vizuri. Gadiel sio tatizo, Kesi sio tatizo.
Kesa alifanya vizuri, Mwantika jana alifanya vizuri, Yondani ndo akafanya vizuri kabisa.
Mtika alifanya vizuri. Alifanya vizuri. Hapa sasa unakuja namba 6, namba 6.
Faisal ndo ikawa tatizo.
Namba 6 hapa Faisal unaweza kumuingiza Nyoni.
Naam.
Nyoni yani hapa anaweza akakaa Nyoni, basi Nyoni.
Ndio.
Mechi ya jana ile inatakiwa uzuie. Mechi ya jana wajua unacheza na timu kubwa.
Uzoefu na uzoefu pia vile vile.
Na uzoefu namba 7 Imidimao, huwezi ukamweka namba 7 Imidimao.
Ndio.
Imidimao mimi simweki namba 7. Namba 7 unaweza ukamweka hata Msuva.
Ndio.
Msuva atokee kulia ni Msuva.
Akatokea kulia ambavyo kulia.
Namba 8 ndo naweza nikamweka nani?
Mudathiri sasa au Faisal mwenyewe.
Mudathiri au Faisal. Namba 8 hapo. Namba 9 kama kawaida Samata.
Ukamaliza na Bwana Samata Sanusi.
Namba 10 unamweka John Boko. 10. Unamweka nani?
John Boko.
Boko. 11 unamtafuta nani?
Ata Faridi sasa.
Faridi.
Ndio
Unamweka 11 pale. Hapo kidogo au hata Ulimwengu, Thomas Ulimwengu. Unaweza ukamweka 11.
Ndio.
Hapo utakuwa umecheza.
Bwana, ni mambo mengi sana wasikilizaji wetu.
Mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Mnaweza na nyinyi mkatoa maoni yenu huko, mka comment, mka like, wasikose kusubscribe.
Ndio. Ya kusubscribe hapo chini.
Una like, una comment, alafu unafanyaje? Una share.
Ni mambo mengi lakini Alhamisi hapo na Wakenya jirani zetu, hawa ndugu zetu, hawa tutapiga tu.
Kutakuwa na mechi nyingine na wa Kenya, majirani.
Au unaonaje?
Tutue wa Kenya. Na haeleweki.
Haeleweki.
Haeleweki. Kama Amunike atakuwa na anawachukulia kama hivi hivi, hata tunaweza kushangaa hata Wakenya wanatupiga ndugu yangu.
Lakini tutashinda. Tujipe moyo, tutashinda.
Lakini na Mungu yupo.
Mungu yupo, atasaidia.
Tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu. Bwana, ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Na Modizo hapa.
Kwa moja tunasema.
Bye bye.